Jambo la tatu, wewe ni mzuri au ni bora katika nini? In terms of ujuzi, in terms of skills. Ninaposema skills au ujuzi, simaanishi kwamba ni lazima umesomea. Inawezekana ikawa ni kipaji, kitu ambacho ni undertaking cha kufanya. Ni nini ambacho unaona kwamba ni wewe ni bora sana kwenye eneo gani? Tukimwongelea samaki, nilikuwa naongelea habari za samaki kwamba ukimtoa baharini ukamleta nchi kavu, unampeleka kwenye mateso. Samaki anapokuwa baharini, yeye kali yake ni kuogelea, eh? Anafurahia anapokuwa akiogelea. Sasa wewe sasa ni nini ambacho unaona kwamba sasa ungekuwa ni samaki, tungesema kwamba hicho ndicho kinachokufanya uwemo baharini? Ni nini unachovutiwa nacho? Kwa hiyo tunaposema sasa ujuzi, hatumaanishi kile ambacho umesomea. Ya, kusomea nako ni namna, kwa sababu utapata, ukienda kusoma utapata skills, utapata knowledge, utatengeneza attitude, utadevelop competence, umahiri. Kwenda shule ni pamoja na kupata skills, kupata ujuzi, lakini sio kila mtu mwenye ujuzi ameenda darasani. Kuna watu wengine tumeona na vipaji, anaweza tu ni mtu wa kucheza mpira, hajawahi kufundishwa kuingia uwanjani kucheza mpira, anacho kipaji kinatakiwa kinolewe. Kwa hiyo ni nini, ni wapi ulipo ambapo wewe ni mzuri, wewe ni bora? Ehe, andika, nenda pale kwenye daftari lako ulipoandika kile kilichopita kwamba unapendelea, interest yako ni nini, unapendelea nini, wewe ni bora, ni mzuri katika nini? Andika, mimi ni bora katika moja, mbili, tatu. Inawezekana ni kimoja, inawezekana ni viwili, inawezekana ni vitatu. Andika. Nataka nikusisitize kwamba don't rely on what you have learned in the class. Usiangalie kile ambacho ni cha darasani tu. Inawezekana vipo vya darasani, tena inawezekana umeingia ukasoma, uliowasomea sio yale ambayo tunasema kwamba yanakufanya uweze kuswingi kama samaki baharini. Kuna watu tumeona wamesomea udaktari, lakini anatakiwa awe engineer. Kwa hiyo orodhesha pale moja, mbili, tatu.